Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ikaja ikazingirwa na askari. Ving'ora ikazingirwa kama na askari wasiopungua sio chini ya 30. Wakaingia wakaanza kupekua mule ndani na mbwa na nini hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inaonekana kama kuna signal walipewa kama vile kuna watu wana mzigo kwenye gari. Basi kaenda wale askari wakapekua wakakosa, wakaamrisha watoto waingie ndani ya gari. Gari ikaendelea kwenda. Kaenda gari mbele tena kama baada ya lisali moja. Gari ikaja ikasimamishwa tena, wakaingia tena askari sio chini ya 50. Wakaanza kupekua tena ndani, wakaanza kuchukua watu, weka pale, weka hapa, wakaanza kubagua watu. Watu wengine wakawachukua wakaondoka nao, wakairuhusu gari iondoke. Kwa hiyo inavyoonekana wale askari walikuwa wamepewa signal kwamba kwenye hiyo gari kuna watu wana mzigo, ila sasa hawakujua ni nani na nani. Kwa hiyo wakawa wanabahatisha sasa kwamba ni nani na nani walikuwa kwenye hiyo gari. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wakina dada wakawa hawajachukuliwa, wakawa wapo. Kwa hiyo nikawa nipo nao kwenye gari. Wakati tunakwenda tunakaribia kufika Pretoria, maana huwezi kufika Johannesburg kabla ya Pretoria. Unaanza Pretoria kisha Johannesburg. Wakati tunakaribia Pretoria, Juma Mpogo akaanza kumpigia simu mwenyeji wake, maana yeye naye ni mgeni. Akaanza kumpigia simu mwenyeji wake, mwenyeji wake akawa hapatikani. Kila akipiga hapatikani, kila akipiga hapatikani. Basi tumeingia Pretoria pale station, inatakiwa ashuke. Anaanza kusema sasa mimi nashuka naenda wapi? Mimi nikamwambia hapa lazima ushuke. Sasa utaenda wapi? Na wewe unakuja Pretoria. Ni bora ushuke hapa, pengine unaweza ukafanya juhudi za kumtafuta mwenyeji wako ukampata, kuliko uende mbele mbele huko una mwenyeji. Kwa hiyo Juma Mpogo akashuka pale, hajui naye anakwenda wapi. Basi sisi tukamwacha, tukabakia Watanzania watatu kwenye gari, mimi na wale wadada wawili. Yule mdada hali yake imezidi kuwa mbaya, yani hali mbaya, yani mpaka anatapika, yani kwenye gari mtihani. Mimi nikaenda nao kutoka Pretoria mpaka Johannesburg kama cha dakika 30 au 35. Tukaingia Johannesburg usiku. Tulipofika pale usiku, na hiyo ilikuwa wakati wa winter time, baridi kali sana mpaka snow inadondoka. Basi wadada wale wakashuka, waliposhuka mimi nikamsaidia yule dada. Kuna sehemu kuna bench pale ndani, Park Station wanapaita, ni stendi kubwa sana ya Johannesburg. Hapo kuna matreni ya umeme, kuna magari ya kwenda nchi tofauti tofauti hapo. Basi kwenye benchi nikamweka pale, nikamwambia jamani, mimi hapa nimefika. Akamwambia bwana, tunaelekea Durban. Basi badilisha namba za simu, kwa hiyo wakachukua namba zangu za simu na wao wakachukua namba zao. Nikamwambia sasa tutawatakia safari njema. Kwa hiyo nikawaacha pale, wao wanatafuta train ya kuelekea Durban. Na kutoka Johannesburg mpaka Durban ni safari ndefu kwelikweli, yani ni sawa sawa unazungumzia hapa na Mwanza. Ni safari ndefu sana. Kwa hiyo wale wakawa na safari nyingine ya kuelekea mbele huko Durban. Kwa hiyo mimi nikawaacha pale. Basi tulivyoachana pale, mimi nikaanza kumpigia simu mwenyeji wangu sasa, ambao ni chuoni nilipokuwa nakwenda kwenye hiyo university ambayo nilikuwa nakwenda kusoma. Kila nikipiga simu hapokei, kila nikipiga simu usiku hapokei, kila nikipiga simu usiku hapokei. Nikapiga simu zaidi ya mara 100, simu haipokelewi, na mimi mfukoni sina hata senti moja. Basi nilichokifanya nikaona hapa bora nitoke nje, nikatoka nje ya ile station pale, maanake pale askari hawaruhusu watu kukaa ndani na nini. Ukishuka tu pale unatakiwa kama unasafiri tena unaendelea kukaa, kama usafiri unatakiwa utoke nje ya stand. Basi nikatoka nje ya stand, nikawa sielewi sasa nakwenda wapi, mji ni mkubwa. Sasa na South Africa ilivyo kama Ulaya, yani magorofa matani nini, nikawa sielewi nakwenda wapi. Kwa hiyo usiku ule nikaanza kutembea mitaani sasa, sielewi nakwenda wapi. Nimetembea kama dakika 10 hivi mbele, nikaja kukutana na mtu mmoja akawa anamuita mtu, oya vipi? Nikaka huyu si Mtanzania huyu, bwana anaongea Kiswahili. Ikabidi nikamfuata, nikamwambia vipi ndugu yangu, safi, mambo vipi, safi. Homeboy vipi? Unajua kule wenzetu wanaitana homeboy, yani Watanzania kutoka kwetu homeboy. Homeboy vipi, safi. Mbona unaonekana kama wewe fresh? Yani fresh maana yake ni mgeni ndio umefika. Mbona unaonekana kama wewe fresh? Nikamwambia bwana mimi kweli fresh. Ndio umefika size ya. Vipi unaelekea wapi? Nikamwambia bwana mimi hapa ndugu yangu nina mkasa. Kuna sehemu naelekea, nikamuelekeza naelekea Springs, sehemu moja napita Springs. Okay, ipo karibu na Mayfair, nje ya mji hiyo. Nikamwambia naelekea, lakini mwenyeji wangu apokee simu, akaambia bwana South Africa bwana, mtu anaweza akamwambia bwana njoo bwana, huku kuna maisha mazuri, kuna hivi na hivi, lakini ukifunga safari ukija apokee simu yako. Hayo ndo maisha ya huku ndugu yangu. Huku bwana hakuna ujamaa, huku hakuna undugu, kwa sababu huku kila mmoja na maisha yake, unavyoona maisha ya huku. Sasa akamwacha kukusaidia wewe, twende kuna sehemu nikupeleke usiku huu wewe, kuna sehemu huku sio pazuri sana kweli. Jamaa akanichukua akaanza kunipeleka sehemu, tunakwenda tunatembea kufika njiani, wewe unakaa ngapi? Nimetokea Tegeta na nini, twende bwana. Kuna sehemu tukafika, akaniambia okota box hilo, nikaokota box. Sasa kwa sababu mimi mgeni, aliponiambia okota box, sikuuliza kwa nini niokote box. Nikasema ni box la nini? Nikasema kwani niokote, nikaokota. Tulipofika mbele tena akaniambia okota box, nikaokota box. Nikaokota maboksi kama matatu hivi.
Tukaenda kuna sehemu moja tukakuta kuna jumba kubwa. Akama tuingie huko, tukaingia kwenye lile jumba. Tulivyoingia mule nikakuta kuna watu wengi sana, sio chini ya watu 300 kwenye lile jumba. Watu wengi sana usiku, afu watu wenyewe wote namba A. Sura mbaya, wengine wanaonekana yani hatari, yani wengine wanaonekana wavuta bangi, jumba lile. Basi nikaingia mule, akaniambia Mboi, nimekuleta hapa, hapa wanakaa watu ambao ni homeless, hawana sehemu za kulala. Unajua nimeona nikulete hapa kwa sababu unaonekana wewe ni mstaarabu. Kuna maeneo mengine ningekupeleka ungeshindwa kwa sababu kuna sehemu wanapita machaka, machaka huko. Machaka ndo wapi? Akaniambia huko kuna Watanzania wapo, ningekupeleka lakini wewe hutopaweza. Ndo akaanza kuniambia kuna chaka moja inaitwa Merchandise. Merchandise ni chaka moja ambalo walikuwa wanakaa watoto wa Kitanzania. Kwa wale ambao wamefika South Africa, kuna sehemu moja wanapaita GP Street, GP na Moi. Kuna sehemu wanapaita Culture Inn, mbele kidogo kuna mtaa unaitwa GP na Moi. Kwa wasikilizaji ambao watakuwa wamefika Johannesburg watakuwa wanapafahamu. Kulikuwa na sehemu moja gorofa inaitwa Merchandise ambao walikuwa wanakaa watu wauni, wabishi, wa Tanzania, wezi, majambazi ndio wanakaa hapo. Wauni ndio wanakaa hapa. Akaniambia ningekupeleka kule lakini kule wewe hutopaweza. Kule wanakaa wezi, watu walioshindikana. Lakini nimeamua kuleta hapa, hapa bwana ni kanisani, lakini hapa kanisa hili linawaweka watu ambao ni homeless, wanalala hapa lakini unalala chini. Kwa hiyo kama hivyo box unaweka chini, unatafuta sehemu unalala. Asubuhi unaamka unaondoka. Kwa hiyo bwana mimi huu ndo msaada wangu, nimeishia hapa bwana kukusaidia. Asubuhi ukiamka utajua mwenyewe unakwenda wapi. Nikamwambia nashukuru bwana. Basi akaniacha pale. Usiku ule mimi nikatafuta sehemu. Sasa sehemu zote zimejaa. Mungu saidia nikapata kisehemu kama kuna ngazi hivi. Yaani huwezi amini kuna step za ngazi kama 4, nikapata kuna step moja ya ngazi. Na ukilala kwenye ngazi unajua huwezi kulala mzima mzima, unalala ubavu ubavu. Hata ukitaka kugeuka inabidi usimame kwanza ndio unalala ubavu kama jela ndio ilivyokuwa. Basi nikaweka maboksi yangu pale, nikaweka ubavu wangu, lakini usingizi siwezi kupata kwa sababu kulikuwa na baridi kali sana. Alafu nilikuwa sina jacket, sina sweta, sina blanket, yani baridi kali siwezi kupata usingizi. Sasa usiku ule, kumbe utamaduni wa lile kanisa ni kwamba ikifika usiku saa 4 watu wote mnaolala hapa mnaingia kanisani kwenda kusali.
Kusali.
Wote mnaolala pale mtakuwa mkaswali kanisani. Basi imefika saa 4 kengele ikagongwa, watu wote nikaona wanaingia kwenye ukumbi sasa kanisani. Ikabidi na mimi ninyanyuke niende. Na wakati huo kwenye begi langu mimi nilikuwa na vitabu vyangu vya dini vitatu na msahafu mmoja na nguo zangu mbili. Kwa hiyo nina vitabu vyangu vya dini vya Kiislamu na nina msahafu wangu. Ikabidi niingie sasa kanisani. Nikaingia kanisani, mule kuna mabenchi, nikakaa kwenye benchi na nini, kule ibada zikaanza kuendelea. Mapadri walikuwa ni wazungu. Basi kule ibada zikaanza kuendelea na nini. Kwa hiyo ikabidi nifuatishe sasa kile ambacho wanafanya na mimi nafanya hivyo hivyo.
Na ilikuwa hujawahi kuingia kanisani?
Kanisani mimi nilikuwa nimewahi kuingia wakati nipo mdogo. Kwa sababu ndugu zangu upande wa kwa mama walikuwa ni Wakristo. Kwa hiyo nilikuwa nikiendaga kule likizo na nini, wakati mwingine wao wakienda kanisani walikuwa naona mimi naenda kanisani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa navijua. Kwa hiyo nilipoingia mule, ila kwa sababu sasa nilikuwa nishalelewa kwenye dini ya Kiislamu, kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni jambo moja la ajabu sana kwenda kukaa na kufanya ibada. Lakini kwa sababu hakuna namna, ikabidi niingie kufanya ibada. Basi nikaingia mule, nikaanza kufanya ibada, akifumba macho na mimi nafumba macho, akipiga magoti napiga magoti, nafanya ibada. Nikasema huu mtihani gani ya Rabbi? Mbona mambo yamekuwa mazito hivi? Basi ibada ile ikaenda, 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 ikamalizika. Ilipomalizika nikatoka, nikaja kwenye ngazi yangu pale, nikaweka ubavu wangu nikalala. Saa 11 alfajiri kaugua kengele, wanatakiwa mtoke. Kwa kengele mimi nikatoka zangu pale, nikaanza kuingia mtaani, sijui nakwenda wapi. Nikaanza kuhangaika pale Johannesburg, napita huku, napita nahangaika mtaani. Nikaenda sehemu moja nikamkuta mtu mmoja ana kimeza chake anauza pipi na sigara. Kwa South Africa ile wanaita ndau. Kwa wale ambao wamekwenda South Africa wanajua wenyewe wanaita kuruka ndau. Yaani maana yake ni wale ambao wanauza pipi na sigara sigara na nini, na kuna wengine ambao wanakuwa wanauza na bangi. Ndio style yao, mtu anajifanya kama anauza pipi na sigara lakini kumbe anauza bangi. Na hiyo ndio kazi ya Watanzania wengi waliokuwa South Africa, japokuwa wengi hawasemi. Lakini Watanzania wengi ni wale ambao wanauza pipi, wanauza sigara na wanauza bangi. Hizo ni biashara za Watanzania wengi sana. Kwa unaweza kumkuta mtu ana kimeza chake kidogo dogo hapa, lakini kumbe anauza bangi. Na staili yake ya kuuza bangi ni kwamba hakuuzii mkononi kwa mkononi. Yaani bangi anaweza kaeka mbali kama kule. Kwa hiyo unachokifanya unakuja unampa hela hapa, kisha anakuelekeza nenda kachukue pale.
Wewe unakwenda unachukua pale bangi. Ndio staili yao ya uuzaji wa bangi South Africa. Basi nilipotembea nikamkuta jamaa kakaa na kimeza chake pale, akawa anaongea na mtu, bwana vipi? Kwa hiyo mbona Mtanzania huyu? Nikamfuata. Bwana vipi? Safi. Ah, homeboy, safi. Mambo vipi? Safi. Wewe umetokea wapi? Nikamwambia nimetoka sehemu fulani hivi. Ah, okay. Ah, sasa imekuwaje? Nikamsimulia, akasema, ah, unapokwenda wewe ni mbali sana. Yaani nauli kama randi 70 kutoka hapa. Sasa una hela? Akamwambia, mimi nikamwambia sina hela. Ah, sasa homeboy hapa cha kukusaidia, tulia basi kwanza. Akaniweka hapa, akanipa kijikiti nikakaa. Akaniambia subiri tuone tutafanyaje hapa homeboy. Basi akawa anauzauza pale pipi na sigara zake, na mimi nimekaa pale sasa. Ilipofika mchana akaninunulia chakula pale na nini. Siku ya kwanza ikaenda, ilipofika usiku akaniambia twende nikurudishe kule kanisani ukalale. Basi akanichukua mimi nikaenda tena kanisani. Nikaenda nikalala kanisani. Ilipofika saa 4 usiku kama kawaida kwenye ibada, nikaenda nikaingia kwenye ibada kanisani. Nikaenda nikafanya ibada mimi kanisani na nini hivi na hivi. Nilipotoka nikaja nikaegesha ubavu wangu nikalala. Asubuhi saa 11 nikatoka tena, nikarudi kwa yule jamaa anapouza uza pipi. Nilipofika pale siku ya pili yake jamaa akaanza kunifundisha sasa, bwana hii pipi inauza kiasi fulani, randi 2, hii hapa inauzwa 5 bobo, hii hapa randi 1, hii inauzwa kiasi fulani. Akaanza kunifundisha biashara sasa pale. Basi jamaa yofika mchana kama sasa inabidi hapa mboi nikuachie biashara. Sasa kwa uzuri wake mimi Kiingereza najua. Kwa hiyo kuongea na Kiingereza kwenye biashara ikawa sio issue ngumu kwangu. Issue ilikuwa tu kwenye pesa zile, kwa sababu ni mgeni nilikuwa sijazi. Akaanza kunielekeza hii ndio randi 1, hii randi 2, hii 5 bobo, hii hapa randi 10, randi 20. Basi kanielekeza elekeza pale. Baadaye akaniachia biashara. Kwa hiyo siku ya pili niko pale nikaanza kufanya biashara sasa ya kuuza pipi na mimi na sigara. Na jamaa niko naye pale, baadaye akaniachia akaondoka. Sasa akaniambia bwana hapa kuna polisi wanaitwa Metro Police. Au wakitokea haraka sana kunja hii biashara kimbia. Kwa sababu wakikukamata hao bwana wanakupeleka Lindela. Lindela kuna selo moja kwa Lindela huko.
Mm.
Ile kama utapelekwa huko utakwenda utakaa, utafunguliwa kesi. Kwa hiyo kimbia sana wasikukamate. Basi kweli nikakaa pale, akaniachia biashara nikawa nauzauza na nini, kauza sana. Jamaa akarudi jioni. Uzuri hawajatokea wale Metro. Metro mfano wake Tanzania kama unavyoona mgambo. Kwa hiyo kule wale wanauzauza pipi ni kama wamachinga. Umeona? Kwa hiyo wakitokea wale Metro ni kama vile mgambo unakuwa vurugu. Kwa hiyo mimi nikafanya biashara hawakutokea. Basi jamaa aliporudi pale usiku tena, jamaa akanunulia chakula, twende nikurudishe tena kule kanisani ukalale umboi. Sasa akanichukua akanipeleka. Nikaenda kule, nikalala kweli. Nilipolala kule usiku ule, nikaingia kanisani tena. Siku ile ya tatu nikapata mtihani mmoja. Yule padri akiwa anafundisha somo kule akihubiri, akiwa ana preach na nini vile vile, baadaye huwa anaanza kuuliza nani sasa ameelewa somo kati ya. Kwa hiyo anaweza akachagua watu wawili watatu, bwana njoo wewe utuelezee umeelewa nini somo la leo. Basi katika siku hiyo ya tatu, katika waloitwa mbele na mimi nikaitwa. Nimekaa nyuma lakini njoo kaenda kule. Sasa mimi nitaona kuelezea nini pale? Na mimi ndo Muislamu shehe, nimekwenda kusoma dini kule.
Mm.
Naitwa mbele kwenye madhabahu pale, nianze kuelezea nilichoelewa kwenye lile somo. Basi nikaenda pale na lile somo siku ile ilikuwa linaelezea kwamba yani kukubali yani kile ambacho Mungu amekifanya kwako na kumkubali Yesu Kristu kwamba ndo Mwokozi anaweza akakusaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni somo linafundisha hivyo, kuwapa watu moyo katika maisha na nini. Basi mimi nikaenda mbele pale nikasema anyway Mungu atanisaidia. Nilivyokwenda mbele pale nikaanza kuuliza, hey, tuambie wewe unatokea wapi na nini? Nikaanza kutaja pale natokea Tanzania, umri wangu na hivi na hivi. Umeona bana, wale padri sababu wanajua hawa ni homeless, hawana pa kukaa. Hey, umeelewa nini? Nikaanza kuelezea mimi nimeelewa hivi na hivi na hivi, Yesu ndo Mwokozi, kumtegemea hivi na hivi na hivi. Sasa nilivyokuwa na preach pale yule padri akapenda sana. Kwa sababu mimi kipindi natoka kuelekea South Africa ilikuwa tayari nishaanza kusimama kwenye majukwaa ya dini, naweza kuzungumza na nini. Na unajua kuongea kwenye majukwaa ya dini ni uzoefu wakati mwingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari na hiyo experience ya kusimama na kuweza kuzungumza. Kwa hiyo haikunipa shida sana kuwa na fear, pengine uoga na nini. Kwa hiyo nilivyoanza kuzungumza yule padri akapenda kwamba wewe unatokea wapi? Nikamwambia kutoka Tanzania. Jina lako nani? Nikamwambia naitwa Frank. Nikamwambia jina langu naitwa Frank. Sikumwambia kuwa ni Muislamu, nikamwambia naitwa Frank. Akasema umeongea vizuri sana, basi mpigeni makofi. Nikapigwa makofi pale kumbi mzima. Kumbe mimi ni shehe na kwenye begi langu nina msahafu.
Mm. Haki ya Mungu.
Kwenye begi langu nina msahafu na vitabu, lakini nikaongea vizuri mpaka yule padri akapenda yani.
Eh.
Akaniambia kesho inabidi uje tena. Kesho tutakupa nafasi. Nikamwambia sawa. Basi nikatoka nikaenda nikalala. Asubuhi mimi nilipotoka nikaenda kwa jamaa yangu ile kama kawaida pale kwenda kuuza uza pipi na nini. Basi nikaanza kuuza uza pale, mchana ulipofika jamaa akaniletea chakula. Mungu saidia, Nikapiga simu kule chuoni nilipokuwa natakiwa kwenda, nikafanikiwa kuwapata. Bwana mimi fulani fulani umefika yatokea lini kama siku fulani na hivi na hivi na hivi. Hai, sasa uko wapi? Nikawaelekeza hivi nipo sehemu fulani hivi na hivi. Jamaa yule ambaye niko mwenyeji akawaelekeza ipo, basi hata tutakuja watu kufuata hapo. Sawa basi kweli bwana, siku hiyo wakaja watu wakaja wakanifuata, wakanichukua wakanipeleka chuoni, nikaripoti pale na nini, nikaingia hostel, nikapata sehemu pale, nikaanza masomo sasa hiyo Jamiat Mahmudia Springs. Nikasoma pale mwaka mmoja nikakaa. Baada ya hapo, baada ya mwaka mmoja, mwanafunzi natakiwa utoke, unakaa nje ya hostel, lakini unakuwa unasoma pale pale. Basi maisha yakaendelea, masomo, nikawa nipo nje sasa. Basi changamoto za South Africa ni nyingi sana. Unajua wakati fulani maisha yanatufundisha vitu vingi sana. Yaani culture za South Africa ni tofauti na za Tanzania na baadhi ya nchi nyingine. Unajua unakutana na watu tofauti, wa aina tofauti, na ndio mtiririko wa maisha. Wakati fulani unaweza ukamuona mtu ni kama hivi, ni mimi ni imamu sasa hivi, lakini kwenye maisha yangu nimepitia mengi sana ambayo mengine ni magumu, magumu sana.
Mm.
Wanasema Waingereza, wana msemo mmoja wanasema behind every successful man there is a painful story.
Mm.
Kila mtu aliyeendelea nyuma yake ana story ngumu iliyomuumiza. Kwa hiyo hata mapito yangu ya mpaka nafika South Africa naanza kusoma, manake kuna story nyingi nilizopitia. Basi nikaanza maisha sasa, nikawa natoka nje na kwenda chuoni, nishatoka hostel sasa basi
Mm.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
baadaye mimi nikaanza kufanya biashara zangu na mimi sasa nasoma kuanzia asubuhi, tunaingia saa 3 mpaka saa 9 vipindi vinaisha. Na tulikuwa tuna vipindi kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo muda fulani mimi nilikuwa napata mwanya wa kufanya mambo yangu mengine. Nikaanza kufanya biashara na mimi sasa. Biashara mimi nikaanza kufungua biashara kuuza pipi, kwa sababu jamani nikawa naona napata pipi na nini na hivi na hivi. Lakini huku nasoma. Basi kaendaenda biashara ile, kuna wakati, kuna siku moja nikawa nimekaa zangu kwenye biashara, wakaja vijana fano wa Kizulu. Na uzauza zangu wakaja wakanitolea bunduki pale.
Mm.
Ilikuwa mida kama saa 12 jioni.
Mm.
Wakaja wakanitolea bunduki pale.
Mm.
Bwana lete hivi na hivi. Ufunani wewe na sina hiyo sababu Kizulu najua. Na mimi Kizulu nilikuwa nakijua, nilikuwa shaka hata nishapata uzoefu. Basi jamaa wakanichukulia pale pesa zangu zote, nilikuwa na kama randi 400.
Mm.
Na jamaa wamenitolea bunduki kabisa, hii bunduki. Kia bunduki pale wakanichukua randi 400, wakachukua maboksi maboksi ya sigara yale wakaondoka nayo. Kwa mara ya kwanza mimi nikaibiwa South Africa na bunduki nikaiona.
Mm.
Nikasema haya maisha gani haya? Basi mtaji ule ukafa. Nikapambana tena chuoni, zile hela mnazopewa kwa ajili ya kuendesha maisha na nini masomo, kwa sababu walikuwa wanatulipa. Kile chuo kilikuwa cha Wapakistani, lakini kilikuwa kinasimamiwa na Walebanoni, ndio walikuwa wanakiendesha.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanatoa pesa za wanafunzi kujikimu kwa ajili ya kusoma, ni full scholarship. Basi nikapata pesa yangu nikajibana tena ya kule chuoni, nikafungua biashara yangu tena. Sasa kuna jamaa wangu mmoja kwa Zuma. Yule jamaa alikuwa ametokea Magomeni hapa. Nimekutana naye kule kule South Africa. Nikawa nampa pesa, wakati fulani namkopesha na nini, bwana pesa niekee, ndakupa sana hamna shida. Nikampa kama randi 700 hivi za kule. Basi siku nika bwana nigie zile pesa, kuna jambo nataka nifanyie. Yule jamaa akaniambia bwana mimi hujanipa pesa, akaanza kunikatalia. Hujanipa pesa mimi. Shahidi yako nani hivi na hivi na hivi. Shahidi yangu nani tena jamani?
Mm.
Basi bwana tukaanza bwana hivi na bwana nigie pesa zangu bwana, hujanipa pesa hivi na hivi na hivi. Basi bwana siku nipo kwenye biashara yangu pale, jamaa ananiambia pesa zangu hataki kunipa. South Africa hakuna mchanga, kuna paving hizi zimewekwa chini.
Mm.
Mimi nikachukua nikachomoa paving zile mbili. Paving mbili nikachukua moja nikampiga ya kichwa yule. Nikachukua nyingine nikampiga ya kichwa. Paving mbili, damu zinamtiririka, jamaa akadondoka chini kapoteza fahamu, hajitambui.
Mm.
Damu zinamwagika. Sasa kule kuna makamera kila sehemu. Polisi wakaona kule.
Mm.
Zikaja gari za polisi na ving'ora mpaka pale zimefunga breki pale. Nikaekwa mimi chini ya ulinzi, mikono juu, mikono juu. Nikaekwa chini, lala chini, kalala chini. Baadaye yule jamaa lala chini, damu zinamtiririka nyingi. Wewe imekuwaje? Kaanza kuulizwa. Kama nimempa pesa zangu jamaa hataki kunipa hivi na hivi na hivi, anaambia sijampa. Yule jamaa anaulizwa, alikupa pesa? Alinipa. Kwa nini mwenzako anakuambia ulimpe pesa zake hutaki kumpa? Mimi nimwambia nitampa, hapa haiwezekani, asingekupiga umemwambia hivyo. Inaonekana wewe ulimkatalia kumpa pesa zake. Nikamwambia kwa alikataa kunipa, basi mimi nikachukuliwa, nikapelekwa lock up. Kwa mara ya kwanza naingia lock up South Africa. Jamani nimemuumiza vibaya sana. Alienda kushona nyuzi karibuni 8. Damu zilimwagika nyingi sana, nikapelekwa lock up mimi. Nikaenda kule siku ya kwanza, ya pili wakaja watu wa chuoni, bwana imekuwaje? Nikawaelezea hivi na hivi na hivi, mimi nikatolewa. Nikarudi tena chuoni sasa. Biashara ile naye nikafanyi tena, nishafanya tukio kule na nishaambiwa wewe ukifanya tukio lingine tunakuondoa South Africa. Basi nikawa naendelea na masomo. Mwaka wa pili ulivyofika, nimemaliza Mwaka wa pili ikatakiwa sasa nitoke nielekee sehemu moja wanapita Swaziland. Ni nchi jirani na South Africa, Swaziland. Huwa chuoni pale tunasoma, baada ya muda fulani mnachukua mnapelekwa katika baadhi ya nchi nyingine kwenda kufanya dawa, kueneza Uislamu.
Mm.
Kwa hiyo nikapelekwa Swaziland.
Mm.
Nikaenda Swaziland, kuna kisehemu kimoja iko kipo ndani ndani huko. Uislamu hakuna, wanaabudia mizimu. Hamna kabisa Uislamu. Kwa hiyo unatakiwa wewe uondoke ukapeleke ukaeneza habari ya Uislamu kule. Kama wamisionari tu unakwenda sehemu fulani ambapo hakuna kitu fulani, basi nikapelekwa kule.
Mm.
Nilikwenda sehemu hiyo Swaziland, nikakutana na watu wachawi sijapata kuona. Yaani kwa mara ya kwanza nakutana na watu uchawi huu wanauza sokoni hivi Swaziland nilikuta.
Mm.
Uchawi. Yaani ilikuwa mimi usiku silali. Na mimi ndo mgeni nimekwenda pale. Uchawi unauzwa hivi hadharani yani. Basi kakaa pale kwa muda miezi miwili. Nikafanya kazi ya dawa pale na nini. Sasa uzuri wake wa Tanzania sisi tuna asili moja, tunaweza kukaa popote.
Mm.
Ucheshi ule uchangamfu na nini na nini. Kwa hiyo nikapata marafiki pale, wengine wazee nikapata. Kwa hiyo na mimi nikasema hawa wazee ndio watanisaidia.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa hiyo wakawa marafiki zangu wale wazee, sasa nakaa nao na nini, pengine ndio ikanisaidia mimi nisirogo kwenye kile kisehemu. Basi wakawa marafiki zangu, nikafanya ile kazi, baadaye nikarudi tena South Africa. Basi nikaendelea na maisha pa South Africa. Ikaenda, ikaenda. Kuna siku tena nikawa natoka sasa njiani naelekea zangu chuoni, nikakutana na wazulu wawili. Wazulu wawili nitoka nilipochuona wazulu wawili wameshika visu. Yaani kama saa moja usiku wameshika visu. Sasa hawa mbona visu wanakwenda wapi? Simama, akasimama. Bwana, tunataka pesa. Umeona bwana? Kama mimi sina pesa naelekea chuoni hivi na tunataka pesa. Wakanikamata wale jamaa. Umeona bwana? Kikili kikili jamaa na.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia, si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.